Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
UKC TV Online watazamaji, tuko na Japhet Kaseba, champion, the best, mkali wao wa siku zote. Karibu sana brother. Naona vipi pa pambano lako la kesho, umejiandaje?
Bado namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi kitu kikubwa kinachofanyika ni kujaribu kusupport vijana, kujaribu kuonyesha nini sisi tulipotoka na nini tulichokifanya na tuna uwezo gani wa kufanya kitu mpaka sasa hivi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kamisheni yetu ambayo ni nzuri zaidi ambayo inajua nini ambacho tunakifanya, kwa tunaweza kuonyesha mchezo mzuri na watu wakaburudika na watu wakaendelea kufurahia, sio katika mchezo.
Vipi na kuhusu maandalizi ya game, taratibu nzima mpaka hii leo mlipofika hapa kupima uzito?
Maneno kwa mazuri, na kwa mara kwanza tunajaribu kuanzisha kitu ambacho kitakuwa kinatoa haki kwa watu wote. Kila mtu mwenye uwezo wa kucheza, mwenye uwezo wa kuonyesha atapata nafasi ya kuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo nafasi pekee mwenye kipaji yote sehemu yote alipo atapata nafasi ya kushiriki mashindano haya bila kupendelewa wala figisu aina yoyote. Sio.
Mkubwa Kaseba anasema hii ni fursa kwa vijana, ni fursa kwa popote ulipo wewe mwenye kipaji cha boxing kufika, kuonekana, naweza kutambulika.
Mimi siku zote na jamii, mimi am the best. Mimi ni champion. Kwa naweza kuonyesha mchezo katika mazingira aina yoyote na watu wakafurahia. Na mwisho wa siku champion ataendelea kubaki kwa champions.
Na boxing kama sasa hivi unavyoona wadogo zako vijana wanakuja na wako kwenye wanapanda kiuhalisia. Hauoni kama kuna challenge yote inaweza vijana kwa kuletea kwa staili yoyote?
Challenge ni nyingi na ndio maana tunajaribu kuwa support kutia nguvu zetu kwa sababu hatuna udhamini, hatuna mapromoter ambao wana msimamo. Kwa hiyo tunabidi tujisupport wenyewe kwa wenyewe, mabox wenyewe tuwa support. Kwa kile kidogo nilichokuwa nacho najaribu kuwa support wenzangu, kuwanyanyua na kuhakikisha wanafika sehemu ya juu nilipofika mimi au zaidi ya mimi pia nilipofikia sasa.
Mimi nakutakia kila la heri bwana Japhet Kaseba, the champs. Vipi maandalizi yanasemaje?
Maandalizi yako vizuri bwana. Niko vizuri.
Kila kitu kimekamilika?
Kila kitu kimekamilika vizuri.
Malipo
Malipo mazuri tu, fresh kabisa.
unaniambiaje? Unapambana na mtu ambaye tayari ana uzoefu mkubwa na tayari ana CV kubwa, umejiandaje kuhusu?
Ya, mimi mwenyewe na CV nzuri tu. Nipigana mabondia wengi duniani na vile vile ni mwalimu mzuri, nafundisha watu na nimejiandaa vizuri na nataraji nitafanya vizuri katika pambano hili, sababu nia na madhumuni kuonesha uwezo vijana ili nao wapende kucheza kama ninavyocheza mimi.
Sawa sawa. Mbaruku ana maneno mazuri. Nia ni kuonesha vijana walikotoka na mpaka hapa walipo, ili na wao wafate nyayo. Hizo ndio lengo kubwa la bwana kocha mchezaji. Vipi lakini kuhusu kambi yako, kambi ya Kaseba, mko fresh?
Ya, kambi ya Kaseba anajua mwenyewe kambi yake alivyojiandaa. Mimi na upande wangu kambi yangu nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kushinda mapema tu.
Nimejiandaa vizuri kwa sababu nina ratiba ya mwaka mzima mpaka sasa hivi iko mkononi kwamba nina pambano tarehe 8 ambapo ni kesho, na bondia huyu nitamfumua, yani nitamfumua nisimuache, yani kwamba yani ukweli kama uko hivyo sitomwacha, nitamfumua. Ila nikitoka na hapo naelekea tena kwenye ubingwa wa dunia wa WBO mwezi wa 3 tarehe 28 na bondia kutoka Ufilipino. Namaliza naye mwezi wa 4 najiandaa na pambano la Tyson Fury dhidi ya Wilder linalochezekia Marekani, naelekea huko kwa ajili ya pambano la main support, naenda kugombania ubingwa wa WBC na IBF. Kwa maana hiyo, yani ninachotaka kusema kwanza kwa hawa waliokanyaga sasa hivi, yani tuseme kama ni breakfast, yani kwamba nakamua mapema yani.
Bwana Dula anasema hawa ni breakfast. Shughuli tunaiona kesho. Kwa hiyo mapambano ya kesho kwako ni kama sparring.
Yani hii sparring, lakini sparring yenyewe waangalie promoter anampa tahadhari aweke ambulance nje.
Hawa ni maneno ya Dullah Mbabe. Kila la heri.
Na sio uongo, ni kweli, kwa sababu mliona Francis Cheka nilichomfanya pale Taifa, alikojoa juu ya ulingo. Mliona nilichokifanya China dhidi ya Zilipik, nilimpiga kule akazima, maana China sasa hivi wanitaki. Niliwahi kwenda mara ya kwanza nikampiga mtu akazima, akamkia hospitali. Nimeenda mara pili nikamvunja mtu mbavu. Na Francis Cheka akakojoa juu ya ulingo. Madama Ugo nikateua kiuno. Kwa maana hiyo mimi nasema sio sema uongo, yani ni ukweli wa Tanzania Alionusurika kupigwa kwa pointi ni mmoja tu, Saidi Mbelwa, lakini takribani wa Tanzania 24 nimewapiga knockout raundi ya tatu.
Dula, sisi tunakutakia kila la heri.
Haina noma, karibuni kesho tuangalie maiti inavyodondoka.
Asante sana. Amul, vipi umejiandaje na game?
Kusema kwa kweli nimejiandaa vizuri, nipo kikamilifu dhidi ya mpinzani wangu, sina matatizo.
Kambi, waandaaji wa mapambano vipi? Malipo mambo yote yamekamilika, kila kitu kiko sawa?
Kwa kusema kiukweli sahihi, wapo sahihi.
Kiko sawa kila kitu. Vipi? Wewe una mapambano mangapi mpaka sasa?
Sina mengi sana ila ni 6.
Mapambano 6. Na mapambano 6 una mface Dullah Mbabe ambaye tayari ana sifa kubwa, anajulikana, tayari watu washauona uwezo wake. Wewe vipi? Haikutishi au haikuletei ule unyong'onyo ndani ya nafsi?
Hapana, yani kwanza sinaga hofu katika masuala ya kupigana kwa sababu huu ni mchezo. Jinsi ya uzoefu wako na jinsi ya ufiti wako ulivyojipanga, basi una uwezo kumkabili mtu yoyote ambaye yupo mbele yako.
Ni kweli wanasema ngumi hazina mwenyewe. Bwana Amuli, mimi nakutakia kila la heri. Unatuahidi raundi ya ngapi? Unatuahidi KO au unatuahidi ushindi wa point?
Kwa bila shaka nahisi hata kwenye raundi ya 3.
Raundi ya tatu.
Siala kalala.
Kila la heri Bwana Amuli.
Mambo fresh, niko poa. Tumemaliza kupima uzito na afya, tupo salama.
Umejiandaje na game kesho?
Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa vya kutosha, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi niko fiti. Wapenzi wote wa ngumi Mwananyamala especially Kinondoni kwa ujumla wajitokeze kesho kwa wengi, waje kushuhudie KO.
Kanda Kabongo anasema WTZ njoeni muangalie KO ya mapema sana. Mpinzani wako umemuona, viongozi wote tumeona. Taratibu vipi? Taratibu za maandalizi mpaka hapa ilipofikia leo kupima uzito vipi? Zimekaa sawa?
Mpaka sasa hivi hakuna mushkeli, taratibu zote ziko vizuri. Mpinzani wangu nimemuona, kesho ndo namkaribisha rasmi ulingoni. Kesho ndo ataionja panchi za kilo 75.
Raundi ya ngapi unatuahidi?
Afike raundi ya 4.
Karibu sana bwana jirani. Vipi umejiandaje na game?
Nini jiandaa safi tu.
Maandalizi yote yako sawa?
Maandalizi wasiganoga.
Anasema maandalizi yeye yako mazuri kabisa, amejiandaa vizuri.
Usishangae kwamba yeye aongee Kiswahili, anaongea Kilugha. Kwa hapa blaza anamtafasiria. Kwa hiyo bro, vipi kuhusu mazoezi, training nzima, kambi mpaka hii leo ambao mmefika kupima uzito?
Leo mpaka tumefikia hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bondia yuko vizuri kwa sababu amefanya mazoezi magumu mno ya kummiliki Kanda Kabongo. Sisi tumeahidi Kanda Kabongo hatofika raundi ya 4. Tunawazungumza, tuko kwenye haki na huu wa mchezo wa ngumi, na uahidi raundi ya 4 Kanda Kabongo nimemaliza mchezo.
Vipi kuhusu uratibu, uandalizi wa pambano, mazingira, taratibu zote zimezingatiwa?
Unaonaje maneno ya haya yanayozungumzwa? Kwa sababu Kanda Kabongo na Jailani, uongozi wa kutoka Morogoro, kutoka kwa mkuu wa mkoa pamoja na timu yake na wapenzi wote wa mdau wa mchezo wa ngumi mkoa wa Morogoro wamejiandaa vizuri kwa mchezo huu, na kesho kutakuwa na abudi tatu na alisaidi moja ya wapenzi kuja kushangilia mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania. Naomba viongozi wa mchezo wa ngumi wawafuatilie, wawape mshikamano na ushirikiano. Nyinyi mnafuatilia sana mchezo wa ngumi na mnauweka kwenye YouTube, tunaangalia YouTube zote za mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania, nyinyi ndio mnaoziweka, na sisi tunapata fursa wa kuangalia mchezo wa ngumi. Lakini tunaomba sana viongozi wa mchezo wa ngumi, yani napenda sana mchezo wa ngumi huu upate kuendelea, na nyinyi wenyewe hii TV yenu ipate kusonga mbele.
UKC TV tuko na Dada Pendo. Dada Pendo yeye ameshakuwa refa na mpaka sasa anafanya shughuli za urefa kwenye boxing. Ni ajabu lakini tunashukuru tunapoona wadada kama hawa wanajishughulisha kwenye mambo kama haya. Ni moja ya vitu vya kuigwa. Dada Pendo, hongera sana.
Asante.
Leo tupo katika zoezi hapa la upimaji uzito hapa la mabondia ambao tunataraji kuona kesho wakiwa wanapanda ulingo. Nyinyi kama kamati au watu ambao mtakuwa mnasimamia zile sheria, vipi mmejipangaje?
Unajua commission imeshajipanga tangu tulivyochaguliwa ikawekwa madarakani. Sasa hivi ni kusimamia tu zile katiba na mambo ya ngumi kama hivi zinavyoendelea. Kujipanga commission kama commission imejipanga vizuri pamoja na marefari wake. Tunachotaka kuwaomba mabondia wafike mapema ili mechi zianze mapema na tuweze kumaliza mapema. Kwa sababu wabongo tumeshazoea ile tunachelewa ile nini unajua. Lakini tujikumbushe kuwahi kidogo kwenye mechi, kwenye nini, kwenye ukumbini ili mechi ziweze kuanza. Na tumehakikishiwa kuna ulinzi wa kutosha na mabondia wote tumewapima kama hivi mlivyoshuhudia nyie UKC TV mmeshuhudia, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kufanya wepesi ili mapambano ya kesho yaende vizuri.
Una uhakika kutakuwa hakuna malalamiko ya design yoyote katika upande wa sheria?
Yaani sijui kama ameshawahi kutokea malalamiko tangu commission imechaguliwa ikisimamiwa na Mr. Joe Poli pamoja na wajumbe wake wote, kwa sababu unajua rais wa ngumi kajipanga na ni mtu ambaye mwenye uweledi, ni msomi, hana njaa, anajielewa yeye ni nani. Kwa hiyo ndio maana unaona kila kitu kinaenda kisomi na kila kitu kinasimamiwa, kiko chini ya sheria. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria.
Vipi dada Jessica, umejiandaje na game?
Nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri. Vitu vingine dua tu, tumuombe Mungu.
Maandalizi, kambi, malipo ni kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kiko sawa, nashukuru Mungu.
Niko na wapambanaji wawili hapa, niko na bwana Mwinyi, niko na bwana Elia Emmanuel Ngulai. Hawa ni wapambano, watapambana pambano la raundi ngapi? Wanapambano la raundi 6 katika mapambano ya utangulizi ndani ya hiyo kesho. Vipi ndugu yangu, umejiandaje na game?
Bwana, mimi niko vizuri, niko vizuri vizuri zaidi kwa sababu game yangu nilikuwa nicheze na Hashim Chisola. Nadhani Hashim Chisola anakijua kipigo changu, amenikimbia. Bwana, nimepata mpinzani, nacheza naye bwana Emmanuel hapo kesho hapo. Naomba tu washabiki, wapenzi wa ngumi wote wajae kwa wingi, waje kuangalia Mwinyi Mzengela kwa sababu ni kitambo sana sijafanya mambo yangu. Nataka nifanye vitu vyangu upya.
Mwonaje bwana Mwinyi?
Mpinzani yuko vizuri, simgwai wala nini, kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya mazoezi ya kutosha. Jimu yangu Midizini Gym pamoja na mwalimu wangu Maneno wa Visu kanitreni vya kutosha. Hapo kesho ulingo ndo utaongea, mimi siongei sana kwa sababu ngumi sio maneno, ngumi ni vitendo. Kwa hiyo nimejipanga vya kutosha. Namkaribisha mpinzani, tukutane ndani ya ulingo, tuonyeshane kazi ya ngumi jinsi ilivyo, sio maneno.
Kamata kutoka Team Dota Goms. Usisahau kuangalia TV yetu UKC TV. Usisahau kulike, comment na kushare. Asante sana.